Miguuni pako, akili yangu Baba, anza nami, anza nami, akili yangu.
Amen. Shalom, mwana wa Mungu, na jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu ametujalia hatimaye tumepata kuona siku nyingine tena na tumepata kuingia siku nyingine tena. Leo ni Jumapili nzuri kabisa ambayo imepata kibali mbele za Mungu. Neno lake linasema hii ni siku ambayo Bwana ameifanya, na tuna sababu ya kufurahi na tuna sababu ya kushangilia pia. Moja kati ya vitu muhimu sana ambavyo tunapaswa kuvizingatia lakini watu vizingatii ni pamoja na kupata neema ya kuiona siku mpya. Neema ya kuiona siku mpya. Manake Mungu anavyokuruhusu kuiona siku mpya, amekupa kibali na amekufungulia mlango wa mabadiliko mengine chanya kwenye maisha yako. Are you listening? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ile hali ya kuendelea kulalamika, vitu vyangu havijakaa sawa, mambo yangu yameharibika, vitu vyangu vimefanya hivi. Mungu anachokifanya huwa anakupa siku mpya, anakupa siku yenye masaa sawa sawa kabisa na wengine. Lengo ni kwamba utengeneze, kwa sababu maisha yetu tunayatengeneza wenyewe. Maisha yetu tunayatengeneza wenyewe. Yaani kuna kanuni ambazo ni lazima tu uzifuate ili maisha yako yawe sawa, na maelekezo yote yanapatikana kwenye neno la Mungu, yanapatikana kwenye Biblia. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana uweze kulielewa hili. Kama wewe ni mshirika kabisa wa madhabahu ya siri za Biblia, zipo kanuni mbalimbali, zipo kodi ambazo tumeendelea kuzifundisha mara kadhaa madhabahuni, na ni kodi ambazo kiukweli zipo kwa ajili ya kutusaidia, zipo kwa ajili ya kutengeneza maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mwema, tunamshukuru kwa sababu hata sasa tunaona vile ambavyo anatusaidia, tunaona vile ambavyo anatuwezesha kwa kiwango kikubwa sana. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Utaniwia radhi, leo nitakuwa na dakika chache sana kwa muda huu kwa ajili ya kuweka mazingira ya watu ambao wanaelekea ibadani pia na wanakuwa na ratiba zingine za makanisani. Nitachukua dakika kadhaa tu kwa ajili ya kueleza kwa habari ya neno la Mungu, lakini pia kuingia kwenye maombi katika kitu ambacho Roho Mtakatifu alishakiweka mbele yetu, eneo la roho ya uchungu, hasa kwa wamama, mabinti, wadada, namna ambavyo kutokana na mifumo mbalimbali ya maisha ambayo wamekuwa nayo, lifestyle ambayo wamekuwa wakiishi, imekuwa ikitengeneza bitterness, imekuwa ikitengeneza uchungu, hali ya uchungu kwenye maisha yao. Na sasa wao wamekuwa ni watu ambao pia wana uwezo wa kukeep, wana uwezo wa kuitunza, lakini kwa bahati mbaya, yani unatunza, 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 kwa bahati mbaya sasa inapofika level ya mwisho ndo unakuja kujikuta umeingia kwenye madhara makubwa sana. Wengi wanakuja kuchukua maamuzi ya hatari, wanakuja kuchukua maamuzi ya uharibifu, wanakuja kuchukua maamuzi yenye shida. Yani ukipata nafasi ukamuuliza binti au mama au mwanamke ambaye kuna vitu anavifanya unaona sio sawa, ni kama vya ajabu, ukipata nafasi ya kumuuliza atakwambia, na ndo utagundua kwamba it was a process. Ilikuwa ni kipindi ambacho alitakiwa apate tiba lakini hakupata tiba. Kwa hiyo akajikuta anaendelea kutafunwa ndani, anaendelea kuumia ndani kwa ndani mpaka akajikuta amefikia kwenye hayo mazingira. Kwa hiyo ni vyema sana haya mambo tukajitahidi kuyatengenezea mazingira ya kupata msaada kwa wenzetu, kwa sababu na nazungumza hivi kwa sababu this is so deep, ni serious kabisa. Athari ambazo ataanza kuzionyesha kwenye maisha yake ndo athari ambazo zitaangamiza mpaka jamii, zitaangamiza mpaka mume kama yupo kwenye ndoa, zitaangamiza mpaka watoto kama ana uzao, zitaangamiza majirani. Yani athari ambazo zitaanza kutokea ndani baada ya kuchelewa kupata tiba, labda ya ushauri, ya maombi na vitu vingine, Unajikuta anaanza kuingia kwenye changamoto kama hizo. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni very sensitive, ni kitu ambacho ni lazima tuhakikishe kabisa tunakuwa nacho makini. Tunakuwa nacho makini. Kwa hiyo hii ni hatua ya kwanza tu ambayo leo tutakuwa nayo. Nataka nikuonyeshe namna ambavyo tunaweza tukaendelea kuachilia msaada wa maombi kwa ndugu zetu, kwa sababu hata Biblia imeandika kwenye eneo la roho ya uchungu. Biblia imeandika wazi kabisa na imeelezea kiundani kwenye Waebrania 12:15. Imeeleza kiundani sana. Anasema mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Sijui kama unaona hapa, neema ya Mungu isipungue. Manake chanzo cha uchungu kwa mtu, kwenye maisha ya mtu, kwa binti, kwa mama, chanzo cha uchungu ama roho ya uchungu inatokana na kupungukiwa kwa neema, uhaba wa neema. Sasa ni somo pana sana, labda nije nianze tena kukueleza what is grace, neema ni nini? Neema ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Ni yale mazingira ama ile hali ambayo unapata kitu ambacho au unatengenezewa mazingira ambayo you didn't deserve. Haukustahili ukastahilishwa. Haukutakiwa upatiwe baraka hizi ukapatiwa baraka hizi. That is grace. Hiyo ndo neema ambayo tunaizungumzia. Yaani ni neema tu ya Mungu. Hatukustahili kupata wokovu, lakini kwa neema ya Mungu tukapata wokovu. Maanake neema ni kile kitu ambacho hatukustahili kupata alafu tukapata. Sasa neema ya Mungu inapopungua ndani ya mtu, roho ya uchungu ipo kwa kila mtu. Na tumejikita sana pia kwa mama, kwa mabinti, kwa sababu kwanza kulikuwa na programu ile ya siku ya wamama, na wao ndo kati ya watu ambao wanaathirika, yani kati ya kundi la watu ambalo linaathirika sana. Linaathirika sana. Bwana Yesu asifiwe. Linaathirika pakubwa kutokana na matokeo ambayo ama maamuzi ambayo huwa wanakuja kuyachukua. Kwa hiyo kupungua kwa neema kwenye maisha ya mtu, kupungua kwa neema kwako, listen to me, nisikilize sana binti, nisikilize sana mama, nisikilize sana msichana, lakini pia hata baba, kwa sababu vijana wa kiume, kwa sababu madhara ambayo yatakuja kutokea upande wa pili ndo madhara ambayo ni rahisi sana yakaja yakatuangamiza mpaka sisi. Neema inapopungua kwenye maisha ya mtu, ni rahisi sana shina la uchungu likachipua, kwa sababu mtu anaanza kujiona kwamba hana thamani, mtu anaanza kujiona kwamba hafai, mtu anaanza kujiona yeye anatengwa, mtu anaanza kujiona ni wa kawaida, mtu anaanza kujiona ananyimwa, anaanza kujiona hastahili. Yaani kuna vitu vinaanza kuinuka kwenye akili yake, kwenye maisha yake, slow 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 slow, vinaanza kuinuka, yaani taratibu vinaanza kuinuka. Mtu anaanza kujiona sasa mimi wa nini? Wa nini? Mtu anapofika hatua ya kujiuliza wa nini na ana faida gani, manake tayari kuna neema ya Mungu imepungua ndani yake. Sasa wakati mwingine tena, kwa sababu hatuna muda leo, wakati mwingine nitakuja kufundisha inakuwaje neema ya Mungu inapungua kwa mtu, na unajuaje, sababu ni nini, kwani viashiria ni vipi ambao vinaonyesha kwamba kuna neema ya Mungu imepungua kwenye maisha ya mtu. Nitakuja kukuelekeza zaidi, lakini nataka nikuonyeshe namna ambavyo neema inapopungua, ile grace, neema inapopungua inatengeneza shina la uchungu. Na kwa sababu shina la uchungu halibaki tu kwenye shina la uchungu kwa mtu binafsi ambaye ni mwathirika wa hiyo issue, haibaki hapo. Na ndio maana tunaingia kwenye maombi, kwa sababu shina la uchungu likishachipua na kuwasumbua, Biblia inatuambia na watu wengi watatiwa unajisi kwa hilo. Maanake hiyo athari haitabaki kwa mtu mmoja. Hiyo changamoto haitabaki kwa mtu mmoja. Hii shughuli inaenda kuwapata watu wengi. Kwa familia ni rahisi sana ikaathirika. Tusichukulie kawaida. Ukoo ni rahisi sana ukaathirika. Watoto ni rahisi sana wakaathirika. Mume ni rahisi sana akaathirika, endapo tutaendelea kulichukulia kawaida hili jambo. Na kwa bahati mbaya sana, bad news ni kwamba tupo kwenye nyakati ambazo pia Mabinti wengi sana wamebeba mashina ya uchungu. Wamama wengi sana kutokana na lifestyle, kutokana na maisha ambayo wamekutana nayo, labda kwenye eneo la mahusiano. Unakuta ni watu ambao wametendwa sana, ni watu ambao wamenyanyasika sana, ni watu ambao kuna manyanyaso ya kijinsia sana ambayo yanaendelea na yanawapata watu wengi. Wanajikuta wanahifadhi hivi vitu lakini vinawatesa, vinawatesa, mashina ya uchungu yanachipua ndani yao. Yanachipua ndani yao. Ni watu ambao wanaumizwa sana. Sasa inafika mahali to the last point ambayo hakuna namna, ndio unakuta sasa matokeo yanavyotoka kwao ndio yanatia unajisi mpaka wengine. Athari inatokea mpaka kwa wengine. Shida inatokea mpaka kwa wengine. Changamoto inatokea mpaka kwa wengine. Mungu akusaidie sana Jumapili ya leo kwenye ibada hii ya asubuhi. Mungu akusaidie sana. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanaathirika kwenye hili eneo. Ni mmoja kati ya watu ambao wanapata tabu kwenye hili eneo. Mimi sijui, huenda ni mdada, huenda ni mama, ni msichana, lakini pia hata kijana wa kiume. Yeyote yule ambaye ana tatizo la shina la uchungu, anajiona kabisa ndani yake ana uchungu, anajiona ndani yake hastahili, anajiona ndani yake ni mtu wa kutengwa, ni mtu wa kudharauliwa, anajiona ndani yake wanapata wengine yeye hapati, anajiona ndani yake wanapona wengine yeye haponi, anajiona ndani yake ni kama wenzake wanaendelea vizuri, yeye haendelei vizuri. Nataka nikusaidie kitu kimoja. Ili somo na mafundisho, lakini zaidi sana maombi yatakuwa na mwendelezo. Tutamuomba Roho Mtakatifu, yatakuwa na mwendelezo. Kwa dakika hizi chache hatuwezi tukafanya kitu ambacho tukamaliza tatizo kabisa. So tutaendelea kabisa kuhakikisha tunaombea nafsi za watu ambazo zimeshaingiwa na roho ya uchungu. Zimeshaingiwa na roho ya uchungu. Na ni lazima tuliwahi mapema kwa sababu athari ipo. Ukiendekeza jambo hili, athari ipo. Biblia imesema athari ipo. So naomba nitamke maombi kwa ajili yako. Naomba nitamke maombi kwa ajili yako ili kukuepusha na maombi haya, kuepusha na kila athari ambayo shetani ameikusudia, kwa sababu shetani ndo ametengeneza haya mazingira. Shetani ndo ametengeneza haya mazingira. Neema ya Mungu, mpaka unafika mahali unasema nimepungukiwa neema ya Mungu. Sasa kuna siri nakupatia. Neema ya Mungu ni kitu ambacho hukustahili. Sasa uwezi ukafika mahali ukasema nimepungukiwa neema ya Mungu, maanake ni kama ulifika mahali ukajistahilisha mwenyewe. Kwa hiyo anachokifanya shetani alivyomjanja, anachokifanya shetani anakuonyesha kwamba neema ya Mungu imepungua kwako. Lakini ukweli ni kwamba neema inapunguaje? Yaani unapataje uhakika wa kusema kwamba neema imepungua na wakati ni kitu ambacho haukustahili? Ni Mungu anafanya akitaka. Sijui kuna mtu anaelewa. Ni Mungu anafanya akitaka. Unaposimama na kusema nimepungukiwa neema ya Mungu ni makosa. Hasa shetani amekuwa akidanganya watu wengi sana. Anampa mtu ufahamu ya kwamba neema ya Mungu haipo tena kwako, na mtu anasimama anasema sina neema ya Mungu. Kwa hiyo unapotengenezewa hiyo hali na shetani, unapotengenezewa hayo mazingira na shetani, lazima shina la uchungu litachipua ndani yako. Linachipua na kuanza kujionyesha kwamba Mungu labda anajibu tu wengine, Mungu ana upendeleo, Mungu anasikiliza wengine, Mungu anajali wengine, na kosa ndo linaanzia hapo. Mungu akusaidie sana. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neema na kibali cha asubuhi na wakati huu. Asante kwa ajili ya majira haya. Umetupa dakika hizi chache kwa ajili ya kuzungumza na nafsi ya kila mmoja ambayo kwa namna moja ama nyingine imeathirika. Asante kwa neema yako Bwana, bado unaweza mambo yote na hakuna jambo linalokushinda. Nasimama kwa moyo wa toba, nasimama Bwana mbele zako kwa toba wakati huu, kwa kila mmoja ambaye ametengeneza ama ametengenezewa mazingira ya kupokea na kupata shina la uchungu ndani yake. Bwana ukamrehemu sawasawa na wingi wa fadhili zako. Asante Jehova kwa sababu unamkumbuka sasa, unamsaidia. Mazingira yote hatarishi ambayo adui ameyatengeneza kwenye maisha yake, mazingira yote hatarishi ambayo adui ameyapanda kwenye maisha yake, mazingira yote hatarishi ambayo adui ameyaweka mbele yake yanayokwenda kuleta athari kutokana na shina la uchungu. Asante Jehova kwa sababu wewe ni mwaminifu. Neema yako bado inatosha na haijawahi kupungua.
Neema yako bado ni kubwa na haijawahi kupungua. Asante kwa sababu utaendelea kutukumbusha kwenye nafsi zetu na maisha yetu ya kwamba neema yako bado inatosha. Neema yako inatosha kutufanya tuendelee kuishi. Neema yako inatosha kutufanya tuendelee kukuamini. Neema yako inatosha kutufanya tuendelee kuamini jina lako. Neema yako yatosha kutufanya tuendelee kujua ya kwamba uko pamoja nasi na haujatuacha na hauwezi kutupungukia. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba kwa ajili ya ondoleo la kila athari ambazo zimetokea zinaendelea kutokea kwa ajili ya baba huyu, kila athari ambazo zimetokea na zinaendelea kutokea kwa ajili ya mama huyu, labda ni kutokana na mateso na manyanyaso kwenye mahusiano yake, labda ni kutokana na mateso na maumivu kwenye ndoa yake. Baba, katika jina lako takatifu na uponya moyo huu, ninaomba kwa ajili ya nafsi hii Bwana. Neno lako linasema haukuja kwa ajili ya wenye afya, bali ulikuja kwa ajili ya wenye uhitaji. Na hawa ni watu ambao wana uhitaji mbele zako, ni watu ambao wanatamani kupata msaada wako, ni watu ambao hakuna msaada wa kinafsi utapatikana kwa wanadamu wenzao, hakuna msaada wanaohitaji utapatikana kwa watu wengine, unapatikana tu kwako. Na ndio maana Daudi akaandika akasema, nitainua macho yangu nitazame milima na mabonde, msaada wangu unapatikana kwako uliyeziumba mbingu na nchi. Hakuna msaada wakati mwingine unaweza kupatikana kwa wanadamu. Msaada wa huyu aliyeathirika na maumivu haya ya uchungu unapatikana kwako. Na ndio maana tunapaza sauti zetu majira haya na wakati huu, tunapaza sauti zetu kwenye kiti cha enzi. Baba, kwa maneno yetu ya wakati huu, mfalme wa amani, Baba, kwa maombi haya mbele za kiti chako cha enzi, ukamkumbuke mmoja baada ya mwingine Bwana, ukamkumbuke na kumtendea wema wako. Uchungu ambao ameubeba ndani yake kwa muda mrefu, Bwana, ukaanze kumponya, ukaanze kumponya, ukaanze kumponya. Achilia uponyaji kwenye mwili wake kwa jina lako. Achilia uponyaji kwenye mwili wake kwa jina lako. Achilia uponyaji kwenye mwili wake kwa jina lako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Adui asipate mpenyo kupitia shina la uchungu. Adui asipate mpenyo wa kuingilia familia. Adui asipate mpenyo wa kuwavamia watoto. Adui asipate mpenyo wa kumvamia mume na mke. Adui asipate mpenyo wa kuvamia ukoo. Adui asipate mpenyo wa kuvamia kazi wala biashara. Adui asipate mpenyo wa kuvamia afya. Ni katika jina la Yesu, katika jina lipitalo majina yote. Asante Bwana kwa ajili ya dakika hizi za uponyaji. Asante Bwana kwa ajili ya dakika hizi za kutibu. Bwana, unaachilia malaika zako, unaachilia uponyaji wako ambao unaenda kushughulika na nafsi zetu, unaenda kushughulika na mioyo iliyopondeka, unaenda kushughulika na mioyo inayougua pia, unaenda kushughulika na mioyo inayolia, mioyo ambayo inavuja damu, mioyo ambayo imevunjwa vunjwa, na ni kutokana na maisha fulani ambao watu wamekuwa wakipitia. Labda ni mtu anatafuta kazi muda mrefu na hajapata, amefika mahali moyo wake unaugua. Labda ni mtu ambaye anatamani kuingia kwenye mahusiano na hajapata mtu sahihi, amekuwa akiumizwa, akiharibiwa wakati wote, na moyo wake umefika mahali umeinama. Labda mtu alitegemea ndoa yake itakuwa njema, lakini maumivu amekutana nayo ni makubwa sana, imefika mahali moyo wake unavuja damu. Baba, wakumbuke watu hawa, mfalme wa amani. Tegemeo lao lipo kwako tu, tegemeo lao lipo kwako tu. Wakumbuke rabosha kaya manderebosika. Baba, watendee wema wako, ninawaombea. Baba, watendee wema wako, I pray for them katika jina la Yesu Kristo. Shina lolote Bwana la uchungu ambalo limechipuka na linaendelea kuchipua ndani yao, Bwana, na ukalikate kwa jina la Yesu, ukaliondoe kwa jina la Yesu, katika jina lipitalo majina yote. Sante kwa neema yako iliyokuwa, sante kwa neema yako Bwana inayotosha. Neema yako yatosha, neema yako haijapungua kwenye maisha yetu. In Jesus mighty name I pray. Katika jina lako takatifu ninaomba na kuamini kwa mwana wa Mungu aliye hai. Thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus. Sante Jehova, sante Jehova, sante Jehova. Mungu akubariki sana mshirika wa madhabahu ya siri za Biblia. Mungu akutunze. Ni maombi yangu kabisa utambue ya kwamba neema ya Mungu bado ipo. Neema ya Mungu ni kubwa, ni kubwa sana, inaiwisha roho zetu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu aanze kushughulika na maisha yako. Mungu aanze kushughulika na maisha yako. Nitaendelea kukuombea madhabahuni, lakini pia naomba tuwasiliane kama kuna hali ya uchungu, vitu umetendewa, vitu umefanyiwa ambavyo vimetengeneza uchungu, vimetengeneza maumivu ndani yako ambayo wakati mwingine unasema ni ngumu kuacha, ni ngumu kutoka kwenye hili eneo. I just want to pray for you. Nataka pia niendelee kukuombea. Kwa hiyo ni kutuma tu message kwa nambari yetu ya simu hiyo 075 8 70 88 04, 0758 70 88 04. Piga simu, wakati mwingine isipopokelewa na kwa busy kwenye ibada, tuma message, andika, ama hata voice note, we andika, tuma sauti, nitasikiliza na tutajua namna gani pia tunadili na hizi changamoto. Lakini nakukumbusha tuko kwenye mwezi wa kupanda mbegu. Mungu akubariki sana kila mmoja anayefanya hivyo. Endelea kupanda mbegu, itasaidia sana mbegu yako, manake inaanza kuepusha hata uharibifu ambao unatengeneza shina la uchungu kwenye maisha yako. Manake unapopanda mbegu unamruhusu Mungu ashughulike na kesho yako. Manake haya matatizo yako yote, mashina ya uchungu, kukataliwa, kutengwa, kudharauliwa, kote kunaishia leo kwa sababu ya mbegu ambayo unaipanda inayoenda kutengeneza kesho yako. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Nakupenda, lakini Mungu anakupenda zaidi. Nikutakie wakati mwema, siku njema, Jumapili njema. Mwenye nafasi ya kwenda kanisani, please nenda kanisani, ungana pamoja na wengine kwa ajili ya kumtafuta Bwana maadamu anapatikana. Kwa wale ambao kuna namna moja ama nyingine mazingira hayawaruhusu kushiriki ibada, basi kuna mafundisho mengi ambayo pia yanapatikana kwenye YouTube channel yetu. Endelea kufuatilia, tenga muda kumtafuta Mungu, tenga muda kusikiliza mafundisho, yatakujenga. Imani chanzo chake ni kusikia. Mungu akubariki sana, mtu wa Mungu. Shalom.
Yesu, Yesu, jina lako lina nguvu. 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 Jina lako linaponya, jina lako lakomboa, jina lako lainua, jina lako lina nguvu, jina lako linaponya, jina lako lakomboa, jina lako lainua, jina lako lina nguvu. Yesu, Yesu, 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 jina lako lina nguvu. Jina lako ngome imara, wenye haki hulikimbilia, wanakuwa salama moyoni. Jina lako lina nguvu, jina lako ngome imara, wenye haki hulikimbilia, wanakuwa salama moyoni. Jina lako lina nguvu. Hey, Yesu, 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 jina lako lina nguvu. Yesu, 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 jina lako lina nguvu. Sema Yesu, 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 jina lako lina nguvu. Oh Yesu, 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 oh, jina lako lina nguvu. Yesu, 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 jina lako lina nguvu. Sema Yesu, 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 jina lako lina nguvu. Hallelujah. Yesu, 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 jina lako lina nguvu. Yesu, Yesu wangu, Yesu, oh, jina lako lina